Sasa hivi tuko na vijana chipukizi wameingia kwa siasa, siasa yao ni matusi. Sisi tumekuwa hapa karibu masaa 2, mumesikia mtu yeyote akitusi mtu hapa? Sisi tunazungumza mambo ya sera, mambo ya kuunganisha wananchi, mambo ya heshima na mambo ya kusonga mbele. Ndiyo nawaomba hawa vijana wanakuja hapa, wanatumwa na watu kutugawanywa. Nyinyi mnajua kama wana Western kwa miaka 20, miaka 10 Rais Kibaki, mimi nilikuwa waziri wake kwa miaka 10 Uhuru Kenyatta. William Ruto amekuja hapa Western kwa miaka 3 mara mingi kuliko Uhuru na Kibaki put together. Kweli rongo? Tunajua wale ambao wanazunguka na kutusi watu hawana sera. Sisi tunaweza kusimama hapa tukasema mbolea bei iliteremshwa, iliteremshwa hakuteremshwa. Tumekwamua mabarabara, mambo ya mahospitali Kakamega level 6 inajengwa, Bungoma level 6 inajengwa.
Kakamega hoye! Mtakubali wafanyikazi ya Uhuru Kenyatta wawapoteze? Si mnajua ile kikundi inaitwa Linda Uhuru, matapeli wakubwa, ati wamepatiwa pesa kuja kuchanganya wananchi wa hapa Mulembe. Mtakubali kupotea? Mlijionea yule mkabila wa Munyoro ambaye tulifukuza, ameenda amefukuza wale walinda Uhuru. Sasa hao walinda Uhuru wamefukuzwa kwa ODM, wamefukuzwa kwa upinzani. Si unaona karibu wanaingia kwa hasara? Watu ambao hawako huku, hawako huku, mtakubali kukaa na wao? Wako na mwelekeo kweli? Na saa ile wanakuja hapa Kakamega, mkiwasikiza vizuri, wako na mpango yoyote ya kubadilisha maisha yenu? Wako na ajenda? Wako na sera? Wako na plan?
Tunasema tunataka Mheshimiwa William Samoei Ruto apewe full time. Na ukitaka kujua mtoto mjinga katika familia ni ile unatuma kwenda uniletee zamadi na anaenda kwa boma yenye haina ng'ombe, ati wamenituma zamadi. Huyu atakuwa kichwa yake iko salama?
Ndiposa sisi kama wanamkoa Magharibi tumesema ya kwamba sisi mwaka wa 2027, nataka vijana, yule jamaa wa Munyoro nataka asikie, mwaka wa 2027, mwaka wa 2027, mwaka wa 2027 hapa Western Region tunaenda kupiga kura kwa William Samoei Ruto. Hapo ni sawa, si sawa? Hapa Kakamega, mimi nataka vijana wote tushike kura. Tumepatiana ilani ya kwamba tutakuwa na 1.5 million voters. Hivi sasa tumeingia 1,100,000. Tumebakisha 400,000 peke yake. Ikifika Bungoma, tumeongea na Governor Lusaka ako hapa, ya kwamba Bungoma watapatiana 1.2 million. Kule Busia tulikuwa jana na Governor Otuoma, tumekubaliana Busia wanaenda kuandikisha watu 600,000. Watu wa Vihiga tumekuwa na Governor Ottichilo, tumekubaliana Vihiga ni 400,000. Pia Trans Nzoia majirani ni 500,000. Ikifika mwaka wa 2027 Western Region inaenda kuwa na 4 million strong.
Sisi tumesema ya kwamba wakati huu mtu wa Western ndio tumekaribia zaidi kuongoza nchi hii, na tumesema ya kwamba tukuje tuombe nyinyi watu wa Matungu ya kwamba 2027 sisi tuko na William Samoei Ruto, tuko pamoja. Wakati wa 2027 vijana oye, 2027 Mheshimiwa William Ruto akichukua, tunataka namba 2 akuwe mtu wa Western. Nyinyi mko na sisi watu wa Ikolomani ama mko na sisi? Namba 2 akuwe atoke Western. Namba 2 atoke Western. Tuko.
Kwamba mjue sisi katika kaunti ya Kakamega tumenyanyaswa kwa miaka mingi sana maneno ya maendeleo. Huyu Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua ambao wanawapea pesa sahihi kuja kusumbua huku Kakamega, nataka niwapatie habari kwamba wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, Hakuna shilingi hata moja ya serikali kuu alileta hapa Kakamega. Yeye alikopa matrilioni na mabilioni ya pesa, lakini hakuna pesa ya Uhuru Kenyatta ilikuja hapa Kakamega. Lakini sasa tumepata Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hata sisi wengi hatukumpigia kura, lakini hata hapa Matungu ukiangalia, na Bulina ananiambia ameleta KMTC, si ni kweli? Anajenga TVET, si ni kweli? Anatengeneza barabara ya kutoka Matungu kwenda kule Nasianda, si ni kweli? Tukienda kule Kakamega Town ametuletea pesa ya kumaliza Bukhungu Stadium. Ametuletea pesa ya kutengeneza Level 6 Hospital. Katika constituency zingine ameweka pesa za kujenga masoko na affordable housing. Hapa Mumias kuna mradi ya affordable housing, si ni kweli? Hapa Matungu kuna soko. Ukienda kule Kakamega Town affordable housing imekamilika. Si namna hiyo?
Sasa iko mtu anaitwa Kalonzo Musyoka, amekuwa kwa serikali miaka 35 na hakuna ile kitu ambayo amefanya yenye inaonekana anajua kazi, sivyo? Iko mwingine anaitwa Rigathi Gachagua, alikuwa anasema mambo ya shares, anasema maendeleo yote iende wapi? Kwa mlima, si ndio? Sasa bunge sisi tukafukuza yeye. Juzi amerudi hapa Kakamega, anaambia Waluhya ati nyinyi ni cousin. Wewe ukijiangalia wewe na Rigathi Gachagua iko mahali mnafanana? Rigathi Gachagua ni cousin ama ni mkora? Si yeye ni mkora? Rigathi Gachagua si ni mkabila? Hebu ambia Rigathi Gachagua riswa. Sisi tunafuata Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya maendeleo. Kwa sababu ya nini?
Haya, Matungu oye! Matungu oye! Matungu oye! Matungu oye! Matungu oye! Mimi nauliza wale wako kule wakuja hapa sasa, mkutano umeanza. Na leo watu wataenda nyumbani kama wameshiba. Wamama hoye! Nauliza viongozi tuketi chini sasa, kila mtu ako hapa twende chini. Gani ni two term, si two term? Mumeamua? Mumeamua? Twende mbele na Italani. Napita Oscar Nabulindo. Hebu nione kwa mkono kama tunakubaliana na nyinyi. Sasa wacha niwaeleze. Nataka tuelewane sasa, si ndio? Tuendelee ama tusiendelee? Leo ni leo, si leo. Sasa wacha tutulie sasa. Mambo ya mambo yo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya shida. Omshindu ita. Wacha kuvusala. Mimi nataka niimbe ile nyimbo nasema Mama Mulai. Italanya endelee. Tumekuja kuwafanyia empowerment ya vijana, lakini pia wananchi ambaye wako hapa ambaye wanapenda amani, mambo yao lazima pia iangaliwe, waende nyumbani wakiwa sawa sawa. Mtulie, kila mtu ako na mambo yake, sio? Mimi nataka mkutano ya amani, kila mtu aende nyumbani kama amejipanga, apangwe, aende sawa sawa, si ndio? Nitaongea, sio? Lakini wacha tutaongea maneno ya raia, twende chini. Wamama hoye! Vijana hoye! Mimi nauliza wale wako huko, kwa sababu leo lazima watu waende nyumbani sawa sawa. Watu ya Matungu.